Hii ni Arusha na leo hii tumefika hapa Kisongo, sehemu maalum kabisa ambapo inafanyika michezo ya watu ambao wanaendesha pikipiki, na eneo hili mara nyingi yamekuwa ikifanyika mashindano mbalimbali. Ikumbuke kwamba wiki iliyopita ilitokea ajali ambayo ilipelekea watu zaidi ya watatu kufariki dunia, ambapo vijana hawa waliofariki dunia walikuwa wanatokea Moshi kwenye mazishi ya kumpumzisha mama wa rafiki yao. Baada ya kuwepo kwa vijana wengi ambao wamekuwa wakiendesha pikipiki kwa namna tofauti tofauti mkoani Arusha, huku wengine wakisababisha ajali, imepelekea kwa vijana ambao wamekuwa wakifanya mashindano haya ya kuendesha pikipiki na kujipatia riziki kukutana kwa pamoja na kuweza kutoa tamko la kupinga ya kwamba wale vijana ambao wanaendesha pikipiki barabarani hawafanyi mashindano na hawapo kwenye mashindano, bali wanafanya hivyo kwa matakwa yao binafsi, hivyo kuiomba serikali kuweza kuingilia kati, kuwakamata na kuwachukulia hatua.
Naitwa Simon Vitalis au kwa jina lingine naitwa Simon. Ni mojawapo wa mwendeshaji wa mashindano ya pikipiki na tumeendesha kuanzia muda mrefu. Kwanza tulianza sisi na pikipiki ndogo. Tulivyoanza na pikipiki ndogo tumeendesha kuanzia tumeanza kuendesha na pikipiki ndogo sisi hatukuwahi kupata changamoto yoyote kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia vigezo vote, tunakuwa na elementi ngumu uwanjani. Alafu sisi story ya kusema tunaenda kushindana barabarani ni kitu ambayo haijawahi kututokea sisi. Sisi mashindano yetu tunashindana uwanjani. Tuko uwanjani siku zote na tukimaliza pikipiki zetu taratibu tunaenda nyumbani. Sasa wametokea hao vijana wanasema kwamba kuna staili inaitwa barakoa. Wanalala juu ya pikipiki. Ukiwakuta huko Inteli, Morombo, Njiro, vitu wanavyovifanya, mimi mwenyewe nakimbia. Mimi naendesha mashindano uwanjani, lakini nikiwakuta inabidi nikimbie. Na ukijaribu kumueleza kijana kwamba hii kitu unaofanya sio, wanataka kukupiga kabisa yani. Wanasema huyu mtu anatuambia kitu gani? Unakuta mtu anashindania shilingi 20,000 kijiwe cha bodaboda, wanatoka nani pikipiki yake inakimbia ni mtu fulani, twende tukashindana, wanaikiana 20,000 20. Atakayekuja wa kwanza anachukua 20,000. Sasa hawarudi, mwingine unakuta umauti umemkuta hapo hapo, mwingine amekatika miguu, sijui nini. Kama kuna wengine walipata ajali huko barabara East Africa, wakasababisha hadi gari la watu likaanguka,
Wakasingizia
wakasingizia. Na kitu kingine mimi nasema kwa serikali ijaribu kutafuta jinsi gani mwafaka wa helmet.
mwafaka.
Wakati pikipiki inakuja dukani ije kidogo na element classic, sio hizi element zinazokuja nazo. Zile element inayokuja nayo, ile element ikidondoka bahati mbaya inapasuka. Je, mtu akipata impact na ile pikipiki atapona? Na ile element atapona? Si haizi pona. Kwa hiyo mimi nasema kwa serikali ijaribu kuchukulia yani jinsi gani wale kama wao watu wanao au sijui ndio TBS, mimi sijui. Lakini inapokuja pikipiki kutoka China, pikipiki mpya, ile la pikipiki inauzwa, si unakuta pikipiki kama sasa hivi inauzwa milioni 2, sijui 300,000, sijui na ngapi. Waongeze hapo 100,000 ije na element ya kiwango cha chini ya 100,000. Kwa sababu ukimwambia dereva bodaboda anunue element ya 100,000 anaona ni gari, lakini ukimwekea kwenye ile pikipiki wakati anainunua yani wakati anainunua ije na ile element kwa kupitia hela ile ile, kila mtu atakuwa na element ngumu. Kwa sababu mimi nilishaishuhudia mtu amepata ile ajali na ile element. Cha kwanza ilikuwa ilipasuka katikati, haikumsaidia chochote, lakini alipata itilafu ya kichwa, hakufa, lakini alipata itilafu ya kichwa kidogo, kilipata mshtuko, lakini angekuwa na element ngumu kidogo ingemsaidia.
Naitwa Eliatosha Filemoni, ni mkazi wa Arusha, naendesha bodaboda. Sasa na kaushauri kidogo kuhusiana na bodaboda wenzetu, maana ni rafiki zetu, ndugu zetu tuko nao. Ila sasa kuna vitu wanavyovifanya ambavyo muda mwingine unakuta hii kazi inachukiwa na watu wengi, alafu ndio hivyo sasa unakuta kuna watu wengine wamejiajiri kwa kupitia hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri tu kwamba hata kama ni kwenye msiba watu wanaenda na nini, lakini spidi ziwe ndogo. Alafu pia hii swala la kuovertake na nini, alafu swala la umakini, mtu anaendesha pikipiki unakuta anavaa malapa, hana helmet na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia saa nyingine matatizo kuendelea kama hayo, alafu pia umakini ku overtake sana. Na kingine pia tushauri serikali kwamba miundombinu, saa ingine unakuta barabara zinaharibika, Barabara zina makorongo na nini. Sasa unakuta mtu wa gari saa nyingine angalia side mirror anavyoendesha. Sasa unakuta dereva tu tayari wameshaambiwa kwamba bwana overtake kulia, unakuta saa nyingine iko kulia, gari inamletea tena. Kwa hiyo unakuta yani saa nyingine ajali zingine za kusababishiwa, zingine za kujitakia zenyewe. Kwa hiyo ndio hilo tu.
Mimi kwa jina naitwa James Christopher almaarufu kama Sule. Tulikuwa tunaongelea hili swala la mashindano ya pikipiki yanayofanyika lami. Kwanza lengo letu kabisa sisi tulikuwa tunataka serikali ijue na itambue kwamba kuna mgongano wa watu wawili tofauti. Kuna waendesha mashindano ya pikipiki ambao wanafanyia Kisongo na kuna hawa waliokuja wamevuma sana mwaka jana wanaoshindana lami. Sasa sisi tunachokihitaji ni watambue ule utofauti, na utofauti mkubwa ulioko pale, mashindano yanayofanyika Kisongo ni mashindano ambayo tayari yanafanyika na watu ambao wanavaa vifaa maalum kama element, boots na jezi, gadi, kila kitu. Lakini mashindano yanayofanyika lami hawavai elementi, hawavai chochote. Pia kubwa kabisa, wanaoshindana lami hawana leseni, hawavai elementi, hawana chochote. Pia hawana maadili, hawaheshimu wakubwa wao wanaowaelekeza. Kisongo huruhusiwi kuendesha pikipiki ukiwa huna leseni, pia hauna vifaa. Pia Kisongo ni miaka kama 8 nafanya mashindano ya pikipiki, hakijaitokea kifo cha mchezaji hata mmoja. Lakini lami wanaoshindana vifo vinatokea kila siku kama tunavyoviona. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, tunaomba ndugu, jamaa, marafiki na jamii na serikali na watu wote watambue kabisa kwamba kuna utofauti wa waendesha mashindano ya pikipiki walioko Kisongo na kuna utofauti wa mashindano yanayofanyika lami. Kwa mfano mrahisi, kuna ajali ilitokea ya Scania.
Naitwa William Michael almaarufu kama Mbungo, ni mdau wa pikipiki. Hilo sasa ndo tatizo kubwa sana, watu wanashindwa kutofautisha pikipiki za mashindano na hizi za wanaofunganishiana hela barabarani huko lami. Ndo tatizo liko hapo. Yaani wamefanya tuonekane wote kama sio madereva, yani ni kwamba tunaharibu hali ya michezo ya pikipiki, wanatuharibulia kwa ujumla. Ni kwamba wanatuharibulia kwa sababu hayo makundi yako matabaka matatu. Kuna kundi la kwanza ni hao wanaocheza hapa kwenye ground. Hapa kwenye ground wewe ukiwa na hasira ya pikipiki njoo hapa uwanjani, ukicheza hapa mpaka utachoka, utaondoka, lakini usifanye kwenye lami. Wako wale ambao sasa wanaingia lami huko, wale ndo hatari zaidi. Hao sasa ndo wanaoharibu hii tasnia ya pikipiki. Tunaonekana wote yani ni wavunja sheria, lakini sivyo. Na watu wanachukulia hivyo kwamba wale waendesha pikipiki, wale wanafanya mashindano ya pikipiki ndio wanatuletea matatizo, vijana wanakufa nini. Mtu unakuta anajifunza pikipiki ndani ya mwaka ameshakuwa mpaka anajua kuendesha vizuri na dede nini, ana miaka miwili hayupo, ameshafariki. Watu wanatoa mikataba ya pikipiki, watu wananunuliwa pikipiki, mtu anapewa pikipiki leo, kesho tayari ameshaanza shida na pikipiki. Matatizo barabarani, kugonga watu wenyewe, wanagongana wenyewe wenyewe, ukute kama wanaenda kwenye masherehe au kwenye misiba, wanakwambia mkali akae mbele. Huyo sasa mkali akikaa mbele anakwambia baba mkali, ukichora na sisi tunachora hapo hapo. Sasa hapo ndio shida. Na hiyo kikosi hiyo sijajua inatokea wapi, lakini ni mchanganyiko wa vijana wengi sana wa hizo pikipiki ambazo zinaitwa timu Sinorai. Hiyo timu ni hatari. Kwanza wamenisababisha mimi niko toka kwenye pikipiki toka 91 mpaka leo, lakini ukinikuta barabarani naendesha kama Lena na waogopa, maana wao kukujaza hawaogopi, wanakujaza na kanaamka kanaondoka. Sina roho hizo. Kwa hiyo hao vijana hao, hizo zinaitwa rara, hizo zinapiga kelele, angalizo. Yaani serikali ifanye juu chini, sijui wawekewe mabango kila barabara au ili yani au ijulikane, sijui kila nyumba wawekewe bango hapo, akiamka asubuhi analiona. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni shida, wanatuharibulia tasnia ya pikipiki kabisa, yaani hatupumui. Kitu chochote kinatokea utasikia wale waendesha pikipiki wa mashindano ya pikipiki. Sasa hiyo baba, unakuta vijana Kijana kama hiyo waliopata ajali juzi, unakuta kijana ametoka huko Moshi, ameshakula, wameenda kuzika, amekula mbege, kala gongo, sijui nini, pombe yote kakupigia na mkoka, shavu liko hapa, jicho limetoka, utasema taa ya nani ya Fiat. Wameinama watu watatu watatu, wamepanda kwenye pikipiki, wamelala.
Wamelala, wanalala hapo.
Mtu analala anaisikilizia lami, sio anaangalia kwa macho lami, anaisikilizia lami. Akija kuangalia kitu hichi hapa, asha vyuma vimeshakutana.
Akiona gari anasema litampisha.
Litampisha. Haya, lilimpisha, wakaenda wakajaa. Angalia hiyo sasa shida wanatuletea. Inajulikana ni vijana wa mashindano wa pikipiki, wakati ni vijana wametoka Moshi. Kila kitu, ile pombe, ile kitu inafanya kichwa inaenda resi, wao wametumia. Alafu wanaingia kwenye chombo cha moto. Wewe unadhani matokeo ni nini?
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Gabriel au maarufu FBI, Kelvin FBI. Mimi ushauri wangu mkubwa ni kwa serikali waweze kudhibiti kwenye kila kijiwe cha bodaboda. Kijiwe cha bodaboda kwa sababu wale watu wanaoshindana asilimia kubwa wanatoka kwenye vijiwe vya toyo. Kwa hiyo zile wanakuwa wanafungiana hela kwenye kila kijiwe. Sasa ipatikane basi hata mbinu mbadala ya kudhibiti kwenye kila kijiwe cha bodaboda, basi hata mwenyekiti wa kijiwe huko vijiweni huko wajue kabisa ni kijana gani anakuja kushindanisha hapa kijiweni kwangu watu, kila kijiwe wamkamate. Kwa serikali naomba tu wafanye hivyo kwa sababu wao watu wanasababisha ajali. Inaonekana sisi wana michezo ndo tunasababisha ajali. Ukiangalia sisi tunafanya michezo ni ajira. Kuna wakuu wa wilaya tunafanya nao kazi wengine zaidi na zaidi, ambao sisi tunafanya kama zile show, kama tamasha, kama utamaduni, kama sanaa, ni sanaa kwa ujumla. Sasa kuna video zimechukuliwa za kwetu zinaeditiwa kwenye hawa walioangusha gari kwa kupitia mashindano ya kulala juu ya siti. Wananyoosha miguu hivi, wanakaga na mikono. Kwa hiyo wanakuwa wakikutana na gari, gari zinawakwepa. Kuna video utaiona. Gari zinakuwa zinakwepa ile video, zinakwepa wale jamaa wanakuwa wameshindana wakiwa wamelala juu ya siti. Kwa hiyo zile video za kwetu zinaeditiwa kama si ndo wacheza mashindano maarufu mashindano ndo wameangusha gari. Na wakati ukiangalia sisi mashindano yetu tunacheza kwenye off-road huku uwanjani, hapo unaruhusiwa kuja kufanya mazoezi, kufanya muda wowote unaruhusiwa. Lakini sasa sisi ndo tunaonekana kama vile ndo tumesababisha hivyo, sababu wamesababisha, wanaona wanasema maarufu kwa mashindano. Wao sio maarufu kwa mashindano, au ni huko vijiweni wanatoka. Tutofautishe jamani hivyo vitu, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya wanabodaboda wanaoshindana vijiweni na sisi wacheza mashindano.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Ila ikishakuwa watu wameshindanisha, wanawekeana hela huko lami, inaonekana ni mashindano, watu wanajumlisha ni wacheza mashindano.
Haribu kazi.
Sasa hapo kidogo wanatuharibia. Serikali jamani, tunaomba mtusaidie hili jambo, watu kwenye kila kijiwe iweze kudhibitiwa hicho kitu, kwa sababu tunaumia sisi.
Na wanaweza.
Masponsa tunakosa hata sponsor kwa sababu ya ujinga wa watu wanaolala huko lami.
Ujinga hao.
Katika suala hilo unalozungumzia, operation inaendelea na ukichukulia taarifa ambazo zinapatikana ambazo tunazo, wengi sana tumeweza kuwachukulia hatua mbalimbali za kisheria. Tunachokimbilia sana ni katika elimu. Tumetoa jumla ya vipindi 358 katika vijiwe au tunasema bodaboda, maeneo maarufu kwa ajili ya elimu. Lakini halikadhalika pia licha ya elimu tunaendelea kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na wale wanaofanya michezo ya kuendesha pikipiki barabarani kwa kasi, hususan katika maeneo ya Kisongo ambazo operation hiyo inaendelea kuweza kukabili janga hilo ambalo kama unavyosema kwamba linagharimu sana maisha ya vijana wetu wengi sana ambao hawazingatii sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa vyombo hivi vya moto.